Moja kwa Mange ya Baba P Rich alifanya interview akaongea vitu vingi sana. Inasemekana kwamba pale si ilikuwa ni wavuvi pale walikutana na Harmonize wakagombana si na nini. Hatujajua chanzo kilikuwa ni nini hasa mpaka ikafikia pale bado mpaka muda huo watu bado wana makasiriko moyoni, mtu wanagombana. Ni Mama P, kuna nini? Umeweka nini?
Kwa kweli mimi sijui. Hilo swali umeniuliza kinafiki. Alafu ukizingatia mimi ni mke wa mtu, sitakujibu unavyotaka. Ila tukiongea kuhusu yule Makonde, Makonde ni mtu ambaye ana wivu sana na anajua kupenda sana. Kwa hiyo kama vilivyoongeleka ni vya kweli, basi ndo yuko hivyo. Ni mtu anapenda na ana wivu. Lakini pia kwa mume wangu ni mpole. Yaani hajuagi kuongea, hajui kugombana. Kwa hiyo kuna vitu sometimes mimi nikivionaga kwenye mitandao najiuliza, imekuwaje? Yaani kwa nini? Kwa hiyo wao ndio wanaojua ukweli. Na mimi nikiwa mbea na ni shabiki namba moja wa daku, ya hizo peji za udaku udaku, na kuaga wa kwanza kabisa kupata habari kusema ukweli. Waga hata siletewage. Yaani nazipata mimi mapema wa kwanza kabisa. Na kifekero changu nimekifungua pale, yule mshenzi anachukua bukubuku zangu. Anachukua bukubuku zangu, akinitupa mimi nimo najiona. Akitupa vitu vinavyonihusu nimo najiona. Lakini sasa utafanyaje? Ndio hiyo ndio addict yangu. Mimi napenda sana umbea kiukweli. Kwa hiyo umbea umiwaga siletewi na uona mwenyewe na ufuata. Kwa hiyo niliona kama shabiki, niliona kama mtu mwingine alivyoona. Ila ukweli wanaujua hawa watu wawili walio fight. Lakini kingine ninachojua kuhusu yule dada ni mwanamke, alikuwa mwanamke wa bosi wa Baba P. Kwa hiyo sidhani kama kuna chochote ambacho Baba P anaweza akafanya. So wao ndio wanaujua ukweli wao kama wao, lakini nachojua kwamba yule ni shemeji kwa Baba P na Makonde ana wivu sana. Kwa hiyo vyote vinawezekana, wao tuwaachie wao kama wao. Yeah.
Au Makonde alikuwa bado ana chuki na Baba P za kipindi kile?
Siwezi kusema wala siwezi kujua hicho kitu, lakini nachojua ni ana wivu na upendo.
Wewe kumuuliza Baba P?
Abe?
Kumuuliza nini kimetokea?
Sikumuuliza. Mimi na shida moja, nikiona kitu ambacho kinaweza kuniumiza moyo wangu huwaga naachana nacho. Na pia sio mtu wa kufuatilia sana, kwa sababu nauchunga sana huu moyo jamani. Yaani huu moyo watoto wangu wanauhitaji sana, lakini mama Jackie na baba Jackie pia wanauhitaji sana huu moyo. Wa mwisho na umuhimu zaidi ni bibi wa watoto wangu pia, mama mkwe wangu anauhitaji sana huu moyo. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo nikiona hawa ni watu muhimu wanauhitaji huu moyo wangu, afu niumize kwa vitu vya kijinga, siwezaji.
Yeye hakukueleza chochote baada ya kusikia hizo habari? Hakukwambia labda kama mke wake kwamba bwana kuna moja mbili tatu?
Kwanza alinitumia message usiku ule ule, kwa sababu nilikuwa sipo, nilikuwa niko natafuta masoko. Kwa hiyo sasa hivi naanza kutafuta masoko ili bidhaa yangu iende mbali, umeona. Kwa hiyo nilikuwa niko natafuta masoko mkoani. Namwambia tu hapa na wenyewe natafuta ubalozi wa basi. Sababu napandaga yale mabasi ya usiku yale. 45,000 tu. Sio shida zangu. Napanda 45,000 yule naenda kijijini. Nilikuwa Babati, nilikuwa Loliondo, nilikuwa Arusha. Sasa safari hii naenda Dodoma na vitongoji vyake. Kwa hiyo kipindi hicho nilikuwa niko Babati wakati ananitumia message. Akaniambia naomba ukiamka nipigie, kuna vitu vimetokea. Umeona, naona vitafika mbali, vitafika mpaka kwa Mange. Kwa hiyo mimi tayari nishaona, yani saa nyingi. Kwa sababu anajua mimi mbea. Kwa hiyo nikaona tayari mimi nilikuwa nimeshaona. Kwa hiyo nilichokifanya sikutaka kuipa chance ile story. Kwa wakati ananipigia kunielezea, nikabeba pia hapa kuna watu nataka niongee nao, yani nikawa naikwepa. Kwa hiyo hakupata kabisa uwezo kaamini nafasi ya kuweza kuiongelea ile story. Mimi nimekuja kuona interview. Kwa hiyo akianza tena kuiongelea interview, ngoja niangalie kina Peace juu wako sawa, yani naikwepa. Kwa sababu moyo jamani, moyo. Usikubali Kuumiza moyo wako kama vitu unahisi kabisa kwamba hivi vitakuumiza, hivi utadanganywa. Kwa sababu bwana, mwanaume unaweza ukamkuta na nyeusi akakwambia, "Ah, Mama P, macho yanakuuma." Au ni hizo kope. Hii ni nyeusi kweli, hii ni nyekundu. Au utafanyaje?
Umeona?
Afu kidogo legend. Nishakutana na hivyo vitu. Nishakutana na, yani nisharuka vionzi vyote.
Sukosuko.
Kwa hiyo utanidanganya nini? Umeona? Kwa hiyo ukiniletea story naona kama unanipiga, naona kama unanipotezea muda. Naeka pembeni, naendelea na maisha yangu. Nikipata mimba mimi nitawaficha, sitowaambia ukweli. Hata kama ningekuwa nayo nisingewaambia ukweli, ningewadanganya. Kwa sababu bwana, mimi niliitwaga mgumba, nakumbuka. Hata kuna interview moja nilifanya, nilikuwa na mimba miezi 5, mtoto wangu wa kwanza. Watu walikuwa hawajui, nilifanya ilikuwa birthday yangu mwezi wa 12 dukani kwangu. Kina Roja wote wambea wote walikuwepo. Kwa hiyo sasa wakati pale dukani nafanya, mimi nilikuwa kweli na mimba, lakini bado still nikaendelea kukana. Umeona? Kwa hiyo hata kama sasa hivi nina mimba nitakana. Yaani kama ninayo kweli nitakana, sitowaambia kwa sababu wamesema hata watu wazima wanatuambia. Ndio maana mimi hujawahi kuniona nafanya sijui ile naitwaje ile baby shower kwenye mimba sijui nini. Mimi ukiniona nimeposti picha ya mimba, nimeshajifungua, nimeshaenda kanisani kuombea mtoto wangu na 40 ishapita. Sijawahi kuposti tumbo nikiwa mjamzito. Sijawahi kuposti tumbo au mtoto nikiwa sijatoka 40 wala kanisani. Nitaenda kutoa shukrani, nitamaliza 40, nitakuwa nimeshajifungua ndo ninaposti. Kwa hiyo hata wanaosema kwamba nina mimba, nataka niwaambie tu kwamba sina, na nikiwa nayo siwaambii. Akitokea mtoto kamaliza 40 ndo nitawapostia huyu hapa. Ila kwa sasa hivi tu wadogo zangu na wakubwa wote, nitatamani sana kuweka goals zangu ambazo nahisi kwamba hizi zitafanya watoto wangu waishi vizuri hata kama sitokuwepo au hata kama biashara zitakuwa zimekalia kushoto, ili wawe sawa, wawe safe. Umeona, sitokubali kuwa na biashara moja alafu ikafail watoto wakawa hawako safe. Umeona? Yeah. Kwa hiyo nitaweka vitu sawa, watoto wangu nikihisi wako safe ndo nitabeba mimba. Yes, kwa hiyo show nitawapa. Kwa sababu mmeniita mgumba, mimi nitawapa show. Sijamaliza bado. Yaani watoto wawili sijamaliza. Yaani ile neno la ugumba nataka nyie mlioniita mgumba niwape show. Kwa hiyo show bado nipo.
Na
Kizazi kipo kinaruhusu bado. Kwa hiyo show nitawapa.
unafikiri kama Mungu atakujalia uzima, utazaa hadi ukiwa na umri gani?
Nikifikisha tu 38 nitabeba tena ujauzito.
Hivi ngapi?
Na mwisho yani kwamba utabeba ujauzito mpaka wapi?
Hapana, nikifikisha ina maana 38 mimi sinapigaga ile double double. Kwa hiyo nitapiga chwa chwa, yani 38 ile ta ta, yani kama nilivyowapiga hawa wawili. Kwa hiyo nitapiga ile pia pia, yani faster faster yani.
Sasa hivi ngapi miaka?
Bado ndugu yangu.
Wapi sio HBL.
Nafikiri yani ni basi tu maisha na stress, lakini nafikiri let's go bado.
Sasa Mapi,
Age bado.
mbali na hiyo inayokufanya ufiche mimba kwamba uliitwa mgumba ndio maana unafanya unaficha mimba. Kitu gani kingine unakihofia? Kwamba kuna labda imani za kishirikina unahofia ukionyesha watu na mimba bado hujajifungua wanaweza kufanya mafekeche, au ni nini ambacho kinafanya unaficha mbali na hiyo uliwahi kuitwa mgumba?
Mimba.
Actually kwanza ni familia tu. Mimi mama yangu bwana, kwanza hanaga picha ya mimba kabisa. Watoto wake hawa wanne, nikiwa kama binti yake wa kwanza. Kwa hiyo huwezi ukaamini hata picha zilizotokea za mimba. Nilimwambia unajua Wachaga, nilimdanganya mama nimelipwa milioni 10 ili nitoe zile picha. Akapiga nikampiga na kamilioni tap, akanyamaza. Lakini kiukweli sisi kwenye familia yetu na desturi ya kwetu, mila za kwetu, picha vile za kitambi wazi haziruhusiwi.